Can you speak in Kiswahili, Mr.
Anatuchanganya, Mr. Speaker.
Speaker?
So Mr. Speaker, anybody who is purporting to inherit Raila Amolo Odinga when Raila Amolo Odinga is still kicking and breathing, forget. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Watu wa international community wanaheshimu Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani ukuje hapa tu Kenya utuambie unataka kuinherit Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga bado ana kick?
Ni nani?
Wewe ni nani?
Bana wacha.
Ati unataka kuinherit Raila Amolo Odinga, unakimbia na magari, ati unatafuta support,
Hata Milo Jambo alisema.
Eh, ni nani?
unazunguka hiki.
Ni nani?
My friend, be relax.
Utaje. Utaje ni nani?
Baba ni baba.
Relax now, kama baba bado na breathe Raila Amolo Odinga Gwambo. Relax.
Hakuna mwenye anavaa nguo yake.
Relax, ukae kwako, ukunywe boza yako, ukunywe soda yako na pombe yako pole pole.
Wacho ba.
Lakini ukijigamba ati pia unazunguka na magari nchi mzima, ukisema sijui nini, mimi ndo na inherit baba.
Itatoboka miguu.
Uko na mali baba amekaa akalala akaongea na Mungu. Wewe huwezi angalia hata na macho yako uone
Spika. Spika.
Mr.
huko.
Speaker, swali.
Swali. Spika swali. Niko na swali.
Raila Amolo Odinga anaongea na Mungu. Uongo.
Mr. Speaker, swali tu.
Si wewe ulisema hivi, wacha huyu aulize swali yake.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Mimi ningependa kwa Honorable Obiero, Wilson Obiero, aniambie, unajua wacha kutuongelesha kimombo. Tuambie tu ni nani anazunguka na gari.
Sawa.
Enda angalie kwa kamusi.
Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, lazima. This is a debate in
Omosh, uliza.
Aenda angalie kwa kamusi.
parliament. Lazima tuambie ni nani.
Sasa Mr.
Aya, Mr.
Speaker,
Speaker, swali.
Omosh, ulize swali yake.
Nisikie hii nieleze swali. Swali yangu kwa memba. Umesema Raila Amolo Odinga akilala, akiomba Mungu na kuombea free. Nikisema hapo Jacaranda. Tumeanza kuomba Mungu 1992. Tukaomba Mungu piga from 1992 hadi 2022. Tukiomba tu Mungu, hizo ni miaka ngapi?
Obiero ni kitabu.
Hizo ni miaka ngapi? Miaka 32 tukiomba Mungu. So mimi nakuambia hivi, miaka 3. Mimi nakuambia hivi, Mungu yenye najua, Mungu ya sahi na Mungu ile ya kitambo. Raila Amolo Odinga ameomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu, tukamsaidia kuomba Mungu, lakini Mungu hajasikia. So mambo ya Raila Amolo Odinga kuomba Mungu hapo toka kabisa.
Mr. Speaker, hilo swali si swali la kujibu kwa sababu ambaye mtu anauliza hiyo swali pia ni mkafiri, Mr. Speaker. Kwa sababu gani, Mr. Speaker?
Ama salamu aleikum.
Huyu mtu alikuwa Mkristo juzi, leo hii ni Muislamu. Kesho yake atakuwa Mkristo.
Inshallah, inshallah.
Huyu ni mkafiri ambaye hajielewi, Mr. Speaker. Sasa hana uwezo wa kuuliza swali kama hili, Mr. Speaker.
The.
Mr. Speaker,
Omo, swali yangu Obiero.
Mr.
Ya Oria usijibu.
Speaker, swali la huyu rafiki yangu, Mr.
Mr. Speaker lazima jibu.
Speaker, Mr. Speaker, swali la huyu mtu ni kama anataka animjibu kwa njia fulani.
Yenye anataka.
Hili ni kiwanja kia siasa. Asiponielewa akuje kwangu wakati inayofaa nimfafanulie kinagaubaga, lakini wakati wa saa hii anielewe vile ninavyolisema, kwa sababu hili ni kiwanja la
Najua.
Siasa.
siasa. So mimi I'm very keen with what I'm trying to put through.
Ni kweli si kweli? Yes.
What I'm saying is this. In the current political dispensation, be very careful with how you trade when still Raila Amolo Odinga is still alive. Be very careful.
Nikaa kuchukua mtoto wa 1 year uweke na Goliath ya Kangemi.
Na kama unajaribu kucheza na hiyo siasa na kuona mapema, uwe we ni MP, uwe we ni governor, uwe we ni minister, uwe we ni nani, jichunge.
Obiero, eh. Eh.
Because Baba can dismantle you in any way, at any time, with any means.
Agomba thiringinyi.
So as Raila leaves Kenya for a new job, ahendi kufanyia Wakenya kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo.
Ambassador Uganda mimi.
Aendi kufanyia Wajaluo kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. Aendi kufanyia mtu fulani kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. So wewe na ukiritimba yako na utamu na uchoyo yako na tumbo yako usipelekee Raila Amolo Odinga. Sababu kitu atafanya itakusaidia leo, kesho na siku za usoni.
Sasa.
Na sisi si wewe peke yako, ni Wakenya wote, Waafrika wote na even outside Africa.
Na Raila amesema akienda AU Uganda ananunua inakuwa Kenya.
So Mr. Speaker, nikisummarize na mambo ya corruption. Mr. Speaker, vile Mosha amejaribu kusema, corruption inaanzia wewe.
Bwana mimi najua siasa.
Nyinyi vile mko hapa kwanza, nyinyi ni wakora wote.
Mimi sio mkora wewe.
Obiero.
Mimi nakwambia ukweli, corruption starts.
With you. And the solution for usiblame ati sijui nani ni corrupt.
Masi ni corrupt.
All of us Kenyans are corrupt. Unaweza dharau polisi, unaweza dharau president, unaweza dharau mwanabunge, but corruption starts with us, Mr.
We. Speaker. We ni mkora.
Speaker.
Ah.
The moment we can be in an environment that we talk about corruption in a positive way, then tusaidia kumaliza corruption.
Asante sana Obiero.
But Mr. Speaker, next time nikimaliza hivi, in as much as we can also blame ourselves, sheria ya Kenya, the chapter 1 kuna sovereignty of the people and the supremacy of the constitution, Mr. Speaker. The people are supreme, sir. The people are the people having the power.
Are the supreme.
But as a result of leadership, Mr. Speaker, we delegate our powers to the elected leaders, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I am directing my point to the elected leaders, particularly the National Assembly and the Senate, Mr. Speaker. If these people can be bought in the National Assembly, Mr. Speaker, and they bring legislations that kills us, then they are the people who also propelling corruption.
Obiero tiek bwana.
Mr. Speaker, tumesikia wakati finance bill ilikuwa, Mr. Speaker, ile ilipita. Tunasikia tu, mimi sina evidence, Mr. Speaker, kuwa wabunge wetu walinunuliwa milioni ngapi ili wa pass bill, Mr.
Shika kumosi.
Speaker. I am appealing to the legislators in this country. It is you that if you work hard and you convince the Speaker of the National Assembly and other arms of government, you can help us weed away corruption.
Sawa.
But if you leaders, right from MCA, Mr. Speaker, to governorship, Mr. Speaker, you continue with corruption by being bought, passing fake legislation, corruption haitaisha. Na wewe kama Mkenya pia uko na jukumu moja. Ongea, usiseme tu mambo ya corruption, yet you are there also propelling corruption.
Obiero tiek ba.
Usipinge na wewe unafanya. So Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. As I wind up, one, any Kenyan who understands the politics of Kenya, be very careful with how you handle Raila Amolo Odinga.
Waambie. Tell them.
Obiero thon wil.
Because, Mr. Speaker, you know why I'm summarizing Raila Amolo Odinga? Today, we are enjoying the fights of Raila Amolo Odinga by having our voice being heard through Bunge la Mwananchi.
Yes.
Kama Raila Amolo Odinga angekuwa, ungekuwa sasa umepigwa teke, uko kwako na bibi yako na kuku zako.
Number 2. Sawa, Obiero sawa.
That's true. Ni ukweli. Au kama Raila Amolo Odinga angepigania hii freedom tunaenjoy sasa hii, kama Raila Amolo Odinga angekuwa, hata Ruto angekuwa president. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye alipigilia multipartyism. Ruto alipigilia multipartyism. Si alikuwa Sugoi?
Obiero tiek ba.
Na nyinyi wote ambao hapo mko hapa na ma MPs. Kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, hatungekuwa na governor kwa hizi county, hata ma MCAs hatungekuwa nayo. Kama kuliko Raila Amolo Odinga, hizi media zingekuwa hata hazishiki kitu, mngekuwa mnakanyagwa kama gunia.
Waambie, waambie.
Hamngekuwa mnashika hizo vitu zenu, mngekuwa mnakanyagwa na mnawekwa ndani. Because Raila Amolo Odinga fought for those freedoms, we have to very keen with how we handle Raila Amolo Odinga.
Masi ametoka wapi? Obiero tiek ba.
And if you are attempted in any way destructing the school of Raila Amolo Odinga, we will destruct you as early as yesterday.
You are wise.
Thank you, Mr.
Tell them.
Speaker.